Wafanyikazi saba wa shirika la Security Group Africa na maafisa watatu wa polisi wa utawala wamekamatwa kufuatia kupotea kwa zaidi ya dola milioni 1 ambazo ni takriban na shilingi milioni 85 kutoka benki ya Kenya Commercial Bank. Pesa hizo zilitakiwa kusafirishwa kuelekea Juba nchini Sudan Kusini, lakini wasimamizi wa benki hiyo waligundua kuwa kiasi kikubwa cha fedha kimepotea. Mkuu wa upelelezi mkoani Nairobi Nicholas Kamwende ameiarifu KTN kwamba pesa hizo zilipotea zikiwa njiani kuhifadhiwa katika kampuni hiyo ya security kabla ya kusafirishwa kuelekea Juba. Mohamed Mahmud na taarifa zaidi.
Tarehe 6 mwezi Novemba mwaka huu, katika chumba cha kuhifadhi pesa cha benki ya KCB katika jengo hili la Kencom, kulikuwa kumehifadhiwa kitita cha dola milioni 2.5 au milioni 210 pesa za Kenya, fedha zilizokuwa zisafirishwe Juba, Sudan Kusini. Lakini kabla ya fedha hizo kuanza safari yake, kiasi kikubwa kikawa kimepungua, licha ya kwamba zilikuwa zimehifadhiwa barabara. Duru ziliambia KTN leo kuwa mabegi yaliyohifadhi fedha hizo yalikatwa kwa ustadi na kisha kushonwa kwa umakinifu kwa kutumia gundi baada ya waasi wa wizi huo kutekeleza uporaji wao. Kulingana na mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Nairobi Nicholas Kamwende, pesa zilizotolewa katika hifadhi ya benki ya KCB jumba la Kencom ni dola milioni 2.5, euro 300,000 na pauni 100,000 za Uingereza. Kamwende alieleza KTN kuwa pesa zilizoondolewa katika chumba cha kuhifadhi pesa tarehe 6 mwezi Novemba na kusafirishwa hadi makao ya kampuni ya Security Group Africa Limited katika barabara ya Mombasa hapa jijini Nairobi. Kisha pesa hizo zilihifadhiwa hadi asubuhi ya tarehe 7 mwezi Novemba na kusafirishwa hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA na maafisa wa usalama wa kampuni hiyo. Saa 5:30 ndege iliyokuwa imebeba pesa hizo ikaondoka na kuwasili mjini Juba na kupokewa na maafisa wa SPLM wa serikali ya Sudan na wale wa halmashauri ya kutoza ushuru nchini humo, kisha kupelekwa hadi katika benki moja mjini Juba. Ni baada ya hapo ilipogunduliwa kuna upungufu wa fedha hizo. Kulingana na Kamwende, maafisa wa benki ya KCB hawakuripoti kisa hicho tangu kupotea kwake tarehe 6 mwezi huu hadi ilipofika tarehe 10. Cha kushangaza ni je, ni kwa nini maafisa wa usalama wa benki hiyo walinyamaza kwa muda huo wote? Tulizuru benki hiyo ya Kencom kujaribu kubaini kiasi hicho kikubwa cha pesa kimetoweka vipi, lakini maafisa wa benki hiyo walibana taarifa zote, wakishikilia tu kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho. Visa vya pesa kuibiwa na wezi wanaotumia bunduki vimepungua sana humu nchini, huku mbinu za kupora benki kwa kutumia maafisa ambao pesa hizo hupitia mikononi mwao vikishamiri. Nayo makampuni ya kufidia pesa zinapopotea wakiendelea kupata hasara. Je, huenda ikawa ndiyo mbinu mpya ya mfano wa panya kung'ata na baadaye kupuliza? Mohamed Mahmud, KTN Leo.